Yanga akiwa amepoteza mechi mbili na Simba akiwa amepoteza mechi mbili. Yanga akiwa na goli 41, Simba akiwa na goli 21. Hii inatafsiri nini kuielekea derby ya Kariakoo? Kwa eneo la technical bench utagundua technical bench Young Africans ipo vizuri zaidi kuliko technical bench la Simba Sports Club ukilinganisha mzani ulivyo wa takwimu hizi. Lakini pia sio tu technical bench, nizungumzia hata squad line, yani vikosi, kikosi cha Young Africans na kikosi cha Simba Sports Club. Bado Young Africans wana kikosi bora, wametengeneza nafasi nyingi za magoli na wamefunga magoli mengi kuliko kikosi cha Simba, na ndio maana top scorer wa Young Africans Stephane Aziz Ki akiwa anacheza kwenye eneo la namba 8, kwenye eneo la namba 10 akiwa anaongoza kwa goli 14 kwenye klabu yake, lakini ndio top scorer wa ligi kuu husika ya NBC. Anaongoza kwa goli 14 kwenye klabu yake, lakini pia ndio top scorer wa ligi ya NBC Premier League. Ukilinganisha top scorer wa Simba Sports Club ambaye kwa sasa hayupo ni Jean Otes Bareke ambaye ameondoka, ameachia Simba mtaji wa goli 8. Katika zile goli za Simba 21 kuna goli 8 za Jean Otes Bareke ambazo ameondoka. Baada ya Young Africans, pale Young Africans anayemfuatia Young Africans kwa magoli ni Max Mpia Nzengeli ambaye yeye ana mtaji wa goli 9 ndani ya klabu yake, lakini pia ndiyo mchezaji nambari 4 top scorer nambari 4 anayeshika nafasi ya 4 ndani ya NBC Premier League. Kwa maana ukimwacha Stephane Aziz Ki mwenye goli 14, unamkuta ni Faisal Salum Abdallah mwenye goli 13, unamkuta ni Waziri Junior Shamtembo mwenye goli 11, unamkuta ni Max Mpia Nzengeli mwenye goli 9. Upande wa Simba unakutana na Clatous Chota Chama mwenye goli 7 kwa upande wa Simba. Baada ya Jean Barek unamkuta Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande wa Young Africans ukimwacha Max Mpia Nzengeli kwenye uchangiaji wa magoli kwa klabu yake unamkuta Mudathir Yahya Abbas amekuja kama masiara na ana mchango mkubwa kwenye klabu, mwenye goli 8 pekee ndani ya klabu yake. Lakini pia kwa upande huo huo wa Simba Sports Club unamkuta ni Babu Saido Ntibazonkiza mwenye goli zake 6 kwa upande wa Simba Sports Club, kwamba Simba kwa Saido Ntibazonkiza na Chama wametofautiana goli moja tu. Lakini pia ukiacha kwenye nafasi ya goal score unakuta kwenye assist bado Young Africans wamezidi kuwa ni vinara kwenye nafasi hiyo, na hapo nazungumzia ni kwenye squad line uwanjani. Licha ya kuwa kwenye technical bench tayari Young Africans wanaonyesha kwamba technical bench lao lipo vizuri kwenye mechi za NBC kuliko Simba. Ukienda kwenye uwanjani kwenye squad line, vikosi viwili vyote bado Young Africans kwenye eneo la ufungaji wana kikosi bora kuliko Simba Sports Club. Simba ukielekea kwenye assist, nafasi za pasi za usaidizi, nambari 1 wa Young Africans ni Kouassi Attohoula Yao, na yeye ndio anakayeongoza, ndio top scorer wa assist, na huyu ni fullback wa pembeni, anacheza namba 2, huyu ni mbavu ya pembeni, ana assist 7, kachangia assist 7 kwa klabu yake. Lakini pia ukienda kwa upande wa Simba Sports Club unamkuta ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama mwenye assist 5. Huyu ni kiungo namba 10 wakati mwingine, lakini ni kiungo namba 11, ni kulingana na matumizi Belakhe Benchikha atakayokuwa anamtumia kwa siku hiyo. Hapo nagundua kuna tofauti kwa Young Africans ambaye anaongoza kwa assist kwenye klabu ya Young Africans na top scorer wa assist, anaongoza kwa assist nyingi NBC Premier League, na kwa sasa yupo ndani ya injury, amekosa mechi zaidi ya 3-4, ni Kouassi Attohoula Yao, kwa maana ana mchango mkubwa sana kwa klabu yake, ametoa assist 7. Ukilinganisha kwa Simba Sports Club unamkuta ni Clatous Chota Chama mwenye assist 5 pekee.
Lakini pia kwa Young Africans ukimwacha Kouassi Attohoula Yao, ubavu wa namba 3 nao pia haujakaa kinyonge, unamkuta Nickson Kibabage ana asisti 4 za magoli. Ana asisti 4 za magoli. Lakini pia huku pia unamkuta ni Saido Ntibazonkiza. Hii inatafsiri nini? Kwa upande wa Young Africans wanaotoa pasi za usaidizi wanaonekana vinara wa pasi za usaidizi ni mafullback wa pembeni. Unakuja kuiangalia Simba Sports Club wanaonekana kwamba wanakaotoa pasi za usaidizi